Dunia duara, sote safarini, leo juu, kesho chini ni kawaida. Tunapita tu kama upepo, kubali yote, kwani ndiyo uhai. Cheo na mali vinapita haraka, tuache alama njema mioyoni.
Kwa nini mwanangu sasa walimchukua mtoto bila kukujulisha wewe mzazi?
Baba, hata mimi sijui. Baba naumia. Baba, hata mimi sijui. Baba naumia. Moyo wangu unaniuma.
Pole sana.
Moyo wangu na machungu baba. Moyo wangu unateseka.
Sasa kwa nini hukuja kunipa taarifa hata mimi baba yako kwamba nijue kwamba kuna mtu amekuja amemchukua mtoto bila idhini, kwa umekaa kimya na jambo gumu kama hili?
Baba, naomba nisamehe kwa hilo. Ila baba nateseka. Naumia. Moyo wangu umechoka baba.
Pole mwanangu. Pole sana mwanangu. Kwani mume wako yuko wapi?
Baba, hata mimi sijui aliko baba.
Kwani bibi yako anajua?
Baba alikuja mdogo wangu. Nadhani atakuwa amemwelekeza bibi.
Basi niende kwa bibi yako huko nipate taarifa kwamba jambo hili likoje.
Sawa baba.
Haya.
Ya ulimwengu, uso wako nilidhani ni nyumbani, kumbe ni kinyago tu, tena cha thamani. Dunia ina mambo, siri na hila, roho yangu inauma, kweli nimeumia, lakini nitaendelea, safari bado ndefu. Oh, ya ulimwengu.
Mwanangu,
Mama,
hii hali ya mke wako mbona inanichanganya sana?
yaani mama, kiufupi hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani mimi mwenyewe naumiza kichwa usiku na mchana kuhusu hii hali. Yaani kila ninapojitahidi kufikiria ni kitu gani ambacho napitia kwenye akili yangu juu ya huyu mwanamke, sipati jibu.
Yaani kinachonishangaza kikubwa zaidi ni kwamba hasikii maumivu yoyote, hasikii mshtuko wowote. Sasa nashindwa kuelewa ni mimba ya aina gani. Kwa miezi aliyokaa hii ni mingi mwanangu, inanisikitisha sana. Sasa sijui unafikiri tufanyeje?
Yaani mama, cha kufanya mimi sielewi. Nilitegemea kwamba nyie ni watu wazima ambao mnaweza mkawa mnajua hivi vitu, lakini mpaka sasa mamangu ile hautoko kimya. Sikuwa na kitu cha kufanya mimi wakati nyinyi watu wazima ndio mnajua hizi hali mnayo zinavyokuwa. Yaani wewe mama ulivyokuja, hili swala ndio natakiwa ulichanganue, tunafanyaje? Kwa sababu msaada wangu mkubwa ni wewe mama, sina msaada mwingine zaidi yako. Yaani ukimya wako ndio uliofanya mpaka leo hii huyu mwanamke awe hapa. Wewe ungekuwa unajua haya matatizo jinsi yalivyo, huyu mkamwana wako ungekuwa umemsaidia mapema sana. Lakini ubizo uliokuwa nao mamangu, yani mimi kichwa changu kilivurugwa kabisa. Na ulivyofika hivi, wewe ndio msaada wangu wa kulitatua hili jambo, tulimalize vipi? Kwa sababu huyo mkamwana wako sawa, hana maumivu, hana nini, lakini ni hali ya kushangaza mama, mpaka leo hii.
Hii miezi karibia 11 bado ana ujauzito, kitu ambacho ni cha kushangaza maishani mwangu. Sijawahi ona mtu anapitia hali kama hiyo toka nizaliwe, ila nina imani nyie wakubwa haya mambo mnaelewa. Naomba unisaidie kwa hili mama.
Hizi hali mwanangu huwa zinatokea. Lakini huwa zikitokea ndio ile unakuta watu wanazaa viumbe vya ajabu. Ujaji wangu hapa mwanangu ni ili tutembee. Twende hospitali au twende kwa watu ili tujue shida iko wapi. Maana hivi vitu huwa vinatokea. Kuna watu wameshawahi kuzaa vitu vya ajabu. Tandu, moshi. Mtu anajifungua hata upepo tu, after tayari ameshajifungua. Kwa hiyo kwa kweli kichwa kinaniuma na sijui tunafanyaje kuhusu hili.
Mama, mbona unanitisha mama? Kwa hiyo yawezekana kabisa mke wangu inaweza kumtokea hali kama hiyo?
Hatuombei, ila huwa vinatokea. Kwa hiyo hapa nitakuwa tufanye tu haraka tujue utaratibu nini kinachoendelea ili tuweze kumwokoa mtoto wa watu. Kumbuka huyu ni mtoto wa watu. Na hata kama tunakwenda kutembea mahali, lazima wazazi wake wajue. Hatuwezi kwenda kutembea bila wazazi wake kujua. Kesho na kesho kutwa likitokea kutokea, bado tayari tutabeba lawama tena kwa ndugu zake. Hapa nitakuwa mimi nikaonane na Kayemba, nimuelekeze kwamba bwana, mimi natoka na mtoto kwa sababu ya hii hali iliyopo.
Mama, haina haja ya kuanza kuhangaika kwenda kwa Kayemba zako. Kama hii hali ni hatari kiasi hiki, bora tusafiri twende mjini, twende hospitali tukapime, tujue kilichomo ndani ni nini. Na kama inashindikana, basi tufanye haraka, twende kwa watu watusaidie.
Haina shida mwanangu sana. Hebu tufanye hivyo haraka itakavyowezekana. Nitakuwa tujiandae sasa tuweze kuondoka. Ikiwezekana tuende kwa watu tu moja kwa moja. Maana tukisema tuende kwenye mizunguko ya hospitali bado tutachukua nani ratiba kubwa.
Sawa mama, kama inawezekana tufanye hivyo. Maana hiyo hali mimi mwenyewe inaniumiza sana na siipendi. Yaani kufikia saizi naichukia hiyo hali alionayo mke wangu. Yaani kama ni kwa watu tufanye utaratibu mama, tumuite huyo, tujiandae twende kwa hao watu watusaidie.
Basi tumuite ili aweze kujiandaa.
Sawa.
Kichwa ni lazima kikuume mwanangu. Hii hali huwa inaumiza sana. Na hii hali huwa ina changamoto sana. Sasa utakavyoumiza sana wewe kichwa, kumbuka kwamba unamuumiza hata yeye pia. Hebu naomba fanya umuite basi tufanye haraka tuondoke.
Ya ulimwengu. Ulimwengu ni kama maji ya mto, yanapita hayaishi mwendo. Leo unacheka, kesho utalia. Huu ndo wimbo wa dunia. Sote tu abiria katika safari ya ulimwengu, mzunguko wa kale ya ulimwengu.
Jirani, kwani Ima ni nani? Maana ulinishtua sana.
Ni kweli jirani, Ima ni mume wangu, lakini mpaka leo sijui yuko wapi. Ni muda mrefu ameniacha, nashindwa hata niseme nini.
Kwani Ima ni nani na yuko wapi? Mimi nilijua siku zote hauna mwanaume. Na kwani ilikuwaje mpaka mkatengana?
Wewe bibi, njoo nisaidie huku ndani.
Maisha ya pale nyumbani ni mazuri kabisa, nimeyapenda. Lakini wakati anaopitia mkamwana wangu sio mzuri. Mjomba wako mke wake ni mjamzito. Ujauzito ule umechukua muda mrefu sana. Ni kitu ambacho kinanipa wasiwasi sana. Na sielewi, sijui nifanyeje. Na hizi ndio zile hali zinakujaga baadaye, unakuta mtu amejifungua vitu vya ajabu, viumbe vya ajabu huwa zinatokeaga. Mtu anakaa na mimba kwa muda mrefu, baadaye mnakuta amezaa tandu. Amefikishwa kabisa, naumwa vizuri kabisa uchungu, akifikishwa hospitali unakuta mtu amezaa tandu, amezaa moshi. Mwingine anafika hospitali inatoka tu hewa, tayari mtu amejifungua, hana mtoto. Ndio maajabu huwa yanakuwa yanatokea. Kuna mwaka mmoja niliwahi sikia mwingine alifika akazaa tu nguruwe, alafu basi kama ameshajifungua hivyo biashara ikaisha. Kwa hiyo inanipa wasiwasi kichwani mwangu, sijui nifanyaje.
Ah. Bibi, kwani mama mdogo bado mpaka sasa hajajifungua?
Hajajifungua mpaka sasa.
Sawa, lakini sijakupa taarifa za kwa dada.
Kuna nini tena?
Bibi, nimeenda kwa dada. Ana maisha magumu kweli. Mume wake kamkimbia.
Amemkimbia?
Ndiyo.
Kwa hiyo anaishije? Na hao watoto?
Bibi, mwenyewe sielewi. Maana nimefika pale dada ana hali ngumu sana.
Jamani. Ina maana huu mwaka ni wa kwangu mimi sasa.
Sio yaani bibi, sio kuvaa, sio hata anapoishi. Yaani
Anakula nini na watoto?
bibi, hata mimi mwenyewe sielewi. Dada anapitia wakati mgumu sana.
Huu mwaka wangu. Sasa nitafanyaje? Kwa hiyo yeye unapomuuliza mume wake aliondoka lini? Au ana muda gani toka ameondoka?
Na mimi nilimuuliza kuhusu hilo. Alisema ni muda mrefu na anatumaini mume wake atarudi. Ila kwa wakati alionao sidhani kama mume wake atarudi.
Kwa hiyo anasubiri maiti mochwari.
Ni stori ndefu jirani yangu. Ima, Ima, uko wapi mume wangu? Uko wapi?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Dunia duara, sote safarini, leo juu, kesho chini ni kawaida. Tunapita tu kama upepo, kubali yote, kwani ndiyo uhai. Cheo na mali vinapita haraka, tuache alama njema mioyoni. Ya ulimwengu. Uso wako nilidhani ni nyumbani, kumbe ni kinyago tu, tena cha thamani. Dunia ina mambo, siri na hila, roho yangu inauma, kweli nimeumia, lakini nitaendelea, safari bado ndefu.